Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko na hapa Steven Mapunda Garincha, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ni TRA dhidi ya Young Africans, mechi dume kweli kweli, mechi ya kukata na shoka. Bwana, kabla sijazungumza chochote na Steven Mapunda Garincha bwana, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea hapa Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichopo bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo? Kipindi hiki cha masika bwana, hakikisha mvua haiwezi kuwa kikwazo cha wewe kukosa usingizi. Jiimarishe vizuri na Bati Quality ili uenjoy maisha. Karibu tukupeleke pale Arusha, tutazame mchezo wa TRA dhidi ya Yanga. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri, Mungu ni mwema, anatusaidia. Na Kwaresima inazidi kuvunjika. Suni tunaingia kwenye siku ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, hatimaye tunakwenda kwenye Pasaka. Na kile kipindi ambacho Cisco huwa anakizingatia zaidi funga Jumatano ya Majivu.
Usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Sawa sawa, leta maneno.
Bana, tutazame TRA dhidi ya Young Africans. Ni mchezo ambao umekuwa na maneno mengi kwanza nje ya pazia. Game on unaweza kusema muda huu tunapozungumza, lakini taarifa kubwa ya Young Africans ni kana kwamba mashabiki na wanachama wameanza kuwa na baadhi ya malalamiko kwamba ratiba inawakata sana, ratiba inafanya inazalisha majeruhi mengi kwenye timu yao, lakini ratiba hii hawaielewi. Wengine wanasema kwa nini imekuwa ni copy and paste na miaka ya nyuma. Ukitazama ya msimu uliopita, yani kuna namna anapangiwa hivi vigogo ili kama vile kuna mipango fulani hivi. Ni maneno ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Binafsi ukiyatazama kwako, unaona yana uhalisia wowote? Tuanzie hapo kwanza kabla ya kutazama mchezo na kikosi cha leo.
Nikiangalia unajua, kwa sababu wanasema mpira ni mchezo wa wazi na mpira siku zote huwa unaonekana hadharani, ndivyo watu wanauzungumzia.
Kabisa.
Ukweli usiopingika kwamba kwa misimu mitatu mfululizo Young African amekutana na ratiba ngumu sana.
Yes.
Kama utakumbuka kipindi ambacho Nasri Nabi alikuwa amelalamika, alipangwa kucheza ndani ya siku 12, alicheza mechi 8, siku 12 mechi 8. Kwa hiyo ina maana alikuwa na tafsiri kwamba kila baada ya siku mbili anacheza mechi, alafu kuna zingine wakaja kumuoverdose. Alilalamika sana, haiwezekani ndani ya siku 12 nikacheza mechi 8. Hicho kitu alikutana nacho Nasri Nabi. Lakini pia alipokuja Miguel Gamondi naye pia aliwahi kulalamika pia mlolongo huo wa ratiba. Lakini pia kwa Mirudi naye pia ilishai kutokea hivyo. Na sasa imekuja kwa Gonsalves naye pia ameonekana pia akilalamika hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo vinazungumzwa ni vitu ambavyo huwa vinakwenda na vinarudi kweli. Hiyo ni kweli kabisa kwamba Young African amekuwa na mlolongo mwingi wa mechi nyingi kwa wakati mfupi.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo wala alihitaji kwenda chumbani wala alihitaji kwenda sijui TRA ukaangalie mapato na matumizi. Ni kitu ambacho kiko wazi tu, tuhesabu wenyewe. Mechi ya kwanza mwezi huu wa mwezi Machi alicheza dhidi ya Simba, ilikuwa tarehe 1 Machi. Alicheza dhidi ya nani?
Ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Yeah.
Baada ya kucheza tarehe 1, kutoka tarehe 1 mpaka leo hii tarehe 18, kuna siku takriban siku 17. Ndani ya siku 17 Young African amecheza mechi 5 na ya leo inakuwa mechi ya ngapi? Mechi ya 6.
Yeah.
Ndani ya siku ngapi? 17.
17.
Kwa kama ndani ya siku 17 anacheza mechi 6 na wastani wa kucheza mechi ngapi? Tafsiri yake ni kwamba kila baada ya siku 3 anacheza mechi, lakini ukija ukihesabu kiundani unakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya mechi amecheza chini ya siku 3, kwa sababu ukirudi nyuma angalia mechi ya Azam ilichezwa saa 2:15 hadi kwenda kuisha, manake inakwenda kwenye saa 5.
Kama itakwenda kuisha kwenye saa 5, ukihesabu kuanzia baada ya mechi kuisha mpaka kufikia tarehe 18 ya mchezo, haziwezi kutimia siku tatu, masaa 72 haiwezi kutimia.
Yes. Haziwezi kutimia masaa 72. Okay.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Na hii ya masaa 72 watu wanashindwa kuelewa kwa nini inawekwa masaa 72. Haiwekwi masaa 72 ili kwamba inaonekana siku tatu zimepita. Yanawekwa masaa 72 ili kuweza kumpa time mwalimu kuanza kwanza kufanya marekebisho ya kile ambacho kimetokea katika mechi husika. Umeelewa? Wanasemaga postmortem, match postmortem. Lazima waweze kufanya kwamba je, katika mechi hii approach yetu ilikuwaje, tulifaulu maeneo gani, tulifeli maeneo gani. Kuanza kukusanya maoni kutoka kwa wachezaji waliocheza uwanjani, benchi la ufundi lililoshuhudia, pamoja na wadau wengine ambao wapo katika timu, akiwemo labda video analyst na watu panel nzima ya timu husika iweze kufanya analysis ya kile ambacho kimeweza kutokea.
Sawa.
Baada ya hapo waanze kuset goals kuelekea katika mchezo unaofuata. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba ile siku ya kwanza ni siku ya kuweza kufanya review ya kile ambacho kiliweza kutokea na kuanza kukifanyia marekebisho.
Okay.
Siku ya pili ni siku ya kujiandaa kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Umeelewa vizuri? Siku ya tatu ni siku ya mechi. Kwa hiyo sasa unapokuwa unamkaba timu katika zile siku tatu, unapokuwa unamkaba maana yake unamnyima siku ya kwanza ya kuweza kufanya mapitio ya game iliyoisha, ambayo hiyo pia inakuwa ni hatari kwa sababu lazima mtu aweze kumpa nafasi ya kuweza kuangalia mapitio ya game iliyoisha. Haijalishi alishinda magoli 5, haijalishi alipoteza, haijalishi alitoa suluhu, lazima aweze kufanyia mapitio kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Lazima kuna makosa kadhaa waliweza kuyafanya, lakini pia mpira ni mchezo wa kupatia, lazima kuna maeneo fulani waliweza kuyapatia, waweze kuyangamua hayo maeneo ili waweze kuona kwamba mechi inayofuata tunaenda katika staili ipi, tutumie approach hii au tubadili approach. Lakini pia mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine, approach zinakuwa zinatofautiana. Kwa sababu gani? Wanakwenda kukutana na kocha mwingine, wachezaji wengine, uwanja mwingine, tarehe nyingine, wanasema climate condition nyingine, hali ya hewa ni nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima approach zitakuwa zinatofautiana. Yawezekana tu kwenye pattern inaweza sema kwamba bwana tuliingia na mfumo wa 442, lakini tunapokwenda kucheza na TRA tutumie 4-3 alafu 4-3-1-1. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunasema tukiingia hivi inawezekana pia inaweza ikatusaidia. Lakini kama tunaweza tukatumia mfumo wa 442 tuliotumia kwa Azam tukaenda kuutumia kwa TRA, inaweza ikavary. Tunaanza kujiuliza kwamba upande wa TRA kuna wachezaji gani ambao wanaweza kuwa wanafanana kitabia na wachezaji wa Azam. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ukipata wachezaji kama watano sita wanafanana kitabia na Azam, unasema kwamba approach tuliyotumia kwa Azam tunaweza kwenda kuitumia dhidi ya TRA. Kwa haya ndio mambo ambayo makocha na benchi la ufundi kiujumla wanahitaji kuweza kupata nafasi ya kuweza kupitia. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Young African hawajapata hiyo room ya kuweza kupata utulivu wa staili hiyo. Tunaona TRA muda ambao amekaa kupumzika kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine imekuwa ya kutosha zaidi, kwa sababu mechi ambayo ilipangwa kuchezwa na Simba iliahirishwa. Umeelewa vizuri hapo eh? Lakini pia ukija kumwangalia Azam naye pia amepata time ya kutosha, ukija kumlinganisha na Yanga. Ukija kumwangalia Simba amepata time ya kutosha, ukija kumwangalia Pamba Jiji amepata nafasi ya kutosha ya kupumzika. Lakini vipi kwa upande wa Young African? Kwa hiki ambacho kinasemwa ni kitu ambacho kipo na kinaonekana wazi kabisa kwamba Young African wamepata fatiki ya kuweza kucheza back to back, na ndio maana majeruhi yanatengenezwa ya kutosha, kwa sababu pia hali ya viwanja hazifanani.
Na ndio maana wanatengeneza majeruhi ya kutosha.
Uwanja wa Benjamin Mkapa hauwezi kuwa sawasawa na uwanja wa Jamhuri Dodoma, hauwezi kuwa sawasawa wa Sheikh Amri Abeid wa kule Arusha, hauwezi kuwa sawa.
Na huwezi kuwa sawa na uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Yeah. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba wachezaji wanakutana na vitu tofauti tofauti katika pitch. Kwa hiyo lazima wanatumia nguvu wakati mwingine, lakini pia viwanja vinavyokuwa vina changamoto pia kunakuwa na fatiki zinatengenezwa. Umeona, kwa mfano kama Pacome Peodoh Zouzoua ana shida ya bega. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba hata namna ya kuweza kupona inakuwa inachukua time. Mimi binafsi najua maumivu ya bega kwa sababu pia maumivu ya bega ndiyo yalikuwa sababu ya mimi kuachana na mpira, kwa sababu mimi nilikuwa golikipa. Kwa hiyo nilipopata injury ya bega niliona namna gani naweza kukosi usiendelee kucheza mpira. Kwa hiyo maumivu ya bega ni maumivu ambayo unaweza ukiyachukulia kawaida, lakini ni maumivu ambayo yanaweza kukufanya kuna eneo unatakiwa ufike huwezi kufika.
Yeah.
Umeelewa? Kuna kipindi mimi nilikuwa nafungwa magoli, wakipiga upande wa kulia anafungwa magoli ambayo unabisa kwamba huyu anaweza akanyosha mkono akacheza, lakini kwa sababu hawajui kitu ambacho kinakusumbua, sema mbona anyoshi mkono? Ukinyosha mkono haufiki hadi mwisho. Kwa sababu gani? Ya shida ya bega. Kadhalika pia hata kwa mchezaji wa ndani akiwa na shida ya bega, akiwa na shida ya kifundo, akiwa na shida ya goti, yaani matatizo ambayo Huwezi kuyaona moja kwa moja, lakini utaona tu kuna performance ya mchezaji inapungua, lakini kulingana na maumivu ambayo anayapitia. Na hiyo yote inatokana nini? Kwamba back to back unafanya mazoezi, unakwenda kucheza mechi ya kiushindani na watu wanafika milini kweli kweli. Kwa hii kwa upande wa Young African lazima watakutana na hizo changamoto, lazima pia watakuwa na fatiki ya hali ya juu.
Bana, tulianza hivyo kabla ya kutazama mchezo wenyewe, maana mambo yamekuwa mengi, maneno yamekuwa mengi kweli kweli, watu wanaona kama vile kuna mambo hayako sawa, kuna haki hivi Young Africans wanaikosa kwa sasa juu ya ratiba jinsi ilivyo, kana kwamba kuna kitu kinatengenezwa si kizuri. Si maneno yangu, ni mtazamo wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Hata leo nikienda kuwapa hii mic, ndivyo ambavyo wanazungumza, wanaona ratiba inawabana kama vile hawapendeki. Hii inakuwaje wanatengenezewa ratiba ngumu namna hii? Inasababisha pia wachezaji wao wapate majeruhi kila kukicha kulingana na fatigue ya mechi ambazo zimekuwa zikiongozana. Wengine wanahoji kabisa nini hasa ambacho tunatengenezewa kwenye ligi hii, ama kuna mtu tumemkosea? Panga ratiba nani huyu? Anatubonyezea kweli kweli, bata ni nyekundu. Bwana, tutazame sasa mchezo wenyewe wa TRA dhidi ya Young Africans, ni mchezo wa aina gani? Lakini pia tutamulika vikosi vya timu zote mbili. Garincha, unaona mchezo wa aina gani? TRA dhidi ya Yanga, Yanga ambaye ametoka kupata sare dhidi ya Azam siku mbili, amepumzika, anaingia tena kibaruani dhidi ya TRA. Tumezungumza mengi, masaa hayo hayakutimia 72, lakini ndio hivyo, ratiba ipo na lazima acheze. Huu mchezo sasa ambao uko live muda huu ni mchezo wa aina gani, kabla hujatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo?
Ni mchezo ambao tunategemea kwenda kuona ushindani wa hali ya juu, kwa sababu tunafahamu kwamba TRA kwa sasa kuna nguvu kubwa sana ambayo imeongezeka katika kikosi, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa kucheza mechi kubwa. Unapomzungumzia Mzamiru Yassin, kiungo punda, ana uzoefu mkubwa, Chamou Karaboue, unapomzungumzia Dennis Nkane, umeelewa vizuri, au unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao tayari wana ile focus ya kushindana, focus ya kupambana. Kwa hiyo huo ni ukweli usiopingika kwamba ni mechi ambayo itakuwa kuwa na mvutano mkubwa, kwa sababu by nature TRA kabla kuwa TRA ikiwa Tabora United iliwahi kuleta ushindani dhidi ya Young African. Kwa hiyo wanasema kwamba mbwa ni yule yule ila amebadilishwa jina.
Amebadilishwa jina.
Kwa hiyo sasa hilo lazima pia waweze kulizingatia kwamba msimu uliomalizika Young African aliangusha alama 3 dhidi ya Tabora na ambayo sasa hivi ndio inaitwa TRA. Ilianza na T na hii pia imebadilishwa jina, lakini imeanza tena na T ile ile, TRA Tabora. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna mchezo ambao utakuwa wa ushindani wa hali ya juu kwa upande wa Young African, lakini pia Young African atakwenda kupata wakati mgumu kulingana na majeraha ambayo yanamwandama mpaka hivi sasa. Unaona kuna Boka hayupo, wa Ibra Bacca pia naye amepata maumivu, Laurindo Depu ana maumivu, Pacome ana maumivu ingawa ameanza kurudi taratibu taratibu, Yao Attohoula Kouassi naye pia ndo anaanza kurudi taratibu taratibu. Dickson Job ndo hatunaye mpaka msimu unaweza ukamalizika. Mzize kadhalika. Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo Yanga wanaipitia ya kiugumu kulingana na majeraha ambao wanayapata. Hilo jambo la kwanza kwamba mechi itakuwa ngumu kwa upande wao, jambo la kwanza. Jambo la pili, mechi inakuwa ngumu kwa upande wao, hali ya hewa ya sasa, maeneo mengi ya Tanzania mvua zinanyesha.
Kabisa.
Na kama mvua zinanyesha, hali za viwanja sio rafiki sana. Kwa hiyo atakwenda kukutana na kigingi kikubwa sana ambacho ni pitch, itaenda kumpa wakati mgumu zaidi.
Very sure, very sure.
Tunatambua mechi kabla ya Azam alicheza mechi dhidi ya Tanzania Prison. Tunaifahamu uwezo waliokuwa nao Tanzania Prison, tunafahamu quality players waliokuwa nao ni tofauti na waliokuwepo Young African. Young wana top players, lakini walienda kupata wakati mgumu dhidi ya Tanzania Prison. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiwanja. Kwa hiyo kiwanja pia ni fact ya kuweza kuweka mechi iweze kuwa ngumu zaidi. Kwa sababu TRA wao wanakwenda kuingia kama timu ndogo. Anavyocheza timu ndogo anachezaje? Kwanza anavyocheza timu ndogo, jambo lake la kwanza anakwenda uwanjani kuhakikisha kwamba anapunguza idadi ya magoli. Hilo jambo la kwanza, kwamba bwana mimi sawa nitafungwa lakini nisifungwe magoli mengi.
Kabisa.
Akifanikiwa hivyo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, akiona kwamba ho kumbe nawaweza, basi cha kufanya cha pili nianze kufanya counter attack au mashambulizi ya kushtukiza.
Ya kushtukiza.
Umeelewa vizuri? Nikifanikiwa hivyo, nikifanikiwa kupata goli, Basi mimi cha kufanya nirudi nyumbani nianze kulinda.
Natengeneza basi.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba nini? Kwamba ni kama nikiweza kulinda sawa, nitalinda muda mrefu, nitashambulia muda mrefu, naweza nikaruhusu goli. Tafsiri yake ni kwamba kama nikiweza kupata goli dakika ya 60, dakika ya 70, nikarudi nyuma kulinda, nikafanikiwa kufungwa dakika ya 85, dakika ya 89, dakika ya 90, dakika za nyongeza, nimeweza kulevel scoreboard, naondoka na alama moja dhidi ya timu kubwa ambayo ilistahili kuondoka na alama tatu. Hivi ndivyo mentality ya timu ndogo inavyocheza. Lakini kama ikitokea nikafanikiwa kuweza kushinda dakika hizo ambazo sasa ngoja nifanye shambulizi la kushtukiza, alafu nikafanikiwa kushikilia bomba wasiweze kurudisha, mbona tunaenda mbele?
Yeah.
Yao yaliweza kutokea. Ukiangalia Ihefu kipindi ambacho cha Nabi, kipindi cha Miguel Gamondi, waliweza kufanya hivyo, wanapata goli na ndo yale sasa Uarabu wa Tanzania unapoanza, mtu akiguswa kidogo analala, kupoteza muda kwingi na nini, ili hadi kuweza kutengeneza ile nafasi ya kuweza kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo wana staili zao za kuweza kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwa staili hii kwenye timu kubwa. Kwa hiyo Young African wajue kabisa wanakutana na timu ambayo itakwenda kucheza kwa staili hiyo. Lakini pia kitu kingine, upande wa Young African wao wanayatambua hayo yote, hizo changamoto zote wanazitambua. Kwa hiyo watakachokifanya Young African lazima wataingia kwa kufanya pressing, kupata mtaji mapema.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Na kama akipata mtaji mapema, tafsiri yake ni kwamba timu ndogo unaiondoa kwenye mpango kazi yao wa kwanza, kwamba tuhakikisha turuhusu magoli mengi.
Yes.
Wakishaona wameshaanza kuruhusu goli katika dakika za mapema, watahitaji nao pia kubadilisha approach. Pale unapobadilisha approach, unapokutana na mtu kama Yanga, ndipo pao unatengeneza mazingira wewe sasa kuanza kufungwa zaidi. Na ndio maana unakuta kuna maeneo mengine Young African anaondoka na utajiri wa magoli kwa sababu anakuwa anaweza kuifrustrate defense mapema zaidi. Hilo limedhihirika dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania kufungwa goli 7 na Young African sio bahati mbaya. Ni kwamba Young African walifanikiwa sekunde ya takriban sekunde ya 6 ya mchezo.
Okay.
Ni goli la mapema sana msimu huu limefungwa na Mudathiri dhidi ya Polisi Tanzania.
Yeah.
Lile goli lilikwenda kuigawanya kabisa defense line pamoja na kiungo ya ukabaji ya upande wa Polisi Tanzania, wakaweza kupotea kabisa na kupelekea kuruhusu magoli 4 first half. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Yeah.
Kwamba unapokuwa unamuwai mtoto mdogo mapema au timu ndogo mapema, inakwenda kutengeneza usintofahamu katika timu, ambayo hiyo inaweza kupelekea kuweza kupata idadi kubwa sana ya magoli.
Yes.
Ukiangalia kocha wa Polisi Tanzania ndio amekuwa kocha bora wa mwezi championship.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Polisi Tanzania sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ipo vizuri, na Bwana Makata naye ni kocha ambaye ni the best na ameweza kuchukua tuzo katika mwezi uliomalizika, mwezi wa pili.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ana timu nzuri na ana mbinu bora, lakini alikuja kupotea dhidi ya Gonsalves kwa kuruhusu goli 7. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa nini aliruhusu goli 7? Kwa sababu mapema kabisa walifungua uwanja wao wa kujilinda, wakaweza kuruhusu goli za mapema, na ndo Yanga akaanza kufungulia turbo na kuanza kufunga goli hadi 7. Kwa hiyo hii inawezekana pia ikatokea kwa upande wa TRA kwamba kama wakiweza kuingia kwenye mfumo wa Yanga mapema zaidi, basi inawezekana ikawa ni kalamu ya mabao kwa upande wa Young Africa. Lakini kama wataweza kucheza kwa kuweza kujilinda zaidi na kuwa makini toka dakika ya kwanza, inawezekana pia ikawa sehemu ya wao kuweza kuleta ugumu wa mechi.
Yeah.
Mechi hii nitaifananisha na mechi ya mwisho kukutana Tabora United dhidi ya Young African. Yalitokea mambo mengi sana, mara mkuu wa mkoa amemkamata Ally Kamwe, mara Ally Kamwe kuna shati la Klipa Imara, na mambo mengi yalikuwa. Ukiangalia mechi ilikuwa na tension kubwa sana, lakini alikuja kuifungua ile mechi alikuwa nani? Ni Israel Patrick Mwenda. Free kick ambayo aliipiga ilikwenda kufungua kalama magoli na hatimaye kuweza kufunga magoli 3. Na ile mechi ilikuwa na magoli 4. Goli la Clement Mzize alifunga goli bora sana, lingeweza kuwa goli la msimu.
Yeah. Very sure. Yes.
Alikataliwa lile goli ambalo lilikuwa goli halali.
Yeah.
Umeelewa vizuri, lakini lilikataliwa.
Okay. Yeah.
Kwa sasa tuliti goli halali, ila goli lililokataliwa. Lakini ukija kuangalia kwamba mechi ile ukireflect, unakuja kuona kwamba inawezekana pia ikawa ni nature ya mechi ambayo wanakwenda kucheza Arusha, kwa sababu nature ya kiwanja cha mwisho walichocheza kinafanana kabisa na kiwanja cha Arusha. Kwa hiyo unakwenda kuona ugumu ukitokea kwa namna hiyo, lakini kwa timu kubwa kama Young African unaenda kuipa nafasi zaidi, kwa sababu ni timu ambayo imeokota alama kwa kila timu ambayo imeonekana kwamba ni ndogo kwa upande wake.
Yeah.
Kitu ambacho walikuweza kufeli kidogo tu ni kwa Mbeya City.
Ambayo ukiangalia Mbeya City ndio aliweza kuanza kumnyima alama Young African, alipata suluhu. Umeelewa? Suluhu mbili zilizopatikana dhidi ya Azam, suluhu ya pili dhidi ya Simba Sports Club. Hizi suluhu mbili ni suluhu mkakati ambazo zimeweza kupatikana, kwa sababu unapokuwa bingwa sawa, lazima ucheze kibingwa kwa kuhakikisha kila timu inakutana nayo iweze kunipa faida ya kuweza kupata alama tatu kwake, na kama naikosa alama tatu kwake, basi niweze kupata alama moja. Na Yanga wameweza kucheza kibingwa, wamepata alama moja kwa Simba, wamepata alama moja kwa Azam. Tafsiri yake ni kwamba hawa ndio wanatishia hatima yangu mimi ya kuutetea ubingwa. Kwao sijaruhusu waweze kutoka na alama tatu.
Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia yeye anakuwa na faida ya pointi 3 juu. Kama yani pointi 3 tunazungumzia kama Simba akishinda michezo yake yote, tunazungumzia pointi 3 kama akishinda michezo yake. Akipoteza, akitoa suluhu, tunarudi pale pale kwenye 5, akipoteza tunarudi kwenye 6. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba kama Simba atashinda michezo yake yote, atakuwa juu Yanga kwa pointi 3, ambayo hii kwake inakuwa ina faida zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga atapokuja kukutana na Simba, hata kama wakiendelea kupishana hivyo pointi 3, hata kama Yanga akapoteza mbele ya Simba, tayari Yanga ana faida ya magoli mengi, atakuwa bingwa tu.
Yeah.
Yani hata kama ikitokea vipi, kwa sababu utajiri wa magoli aliyokuwa nao ni mengi zaidi ukilinganisha na ambaye anamfuatia nyuma yake. Yeye ana magoli takriban 31, ambapo ameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo ina maana kwamba ana magoli 29. Ni magoli ambayo haijawahi kutokea kwa misimu takriban misimu minne yote ambayo Yanga akiwa bingwa. Katika mechi 14 kufikisha goli 31, kufunga goli 31, haijawahi kutokea.
Yes. Yeah.
Msimu huu ndo ameweza kufanya kitu kama hicho. Kwa ufanisi wake umekuwa wa hali ya juu. Lakini pia katika mechi 14 ambazo amezicheza, mechi 11 ameweza kushinda. Mechi 3 ameweza kusuluhu. Ni misimu ambayo hajawahi kufanya katika misimu miwili nyuma. Msimu wa nyuma kabisa alipoteza alama 7 kama unakumbuka, alifungwa mechi 2, alisare mechi 1.
Okay.
Msimu uliopita tena alifungwa mechi 2, akasare mechi 1, point 7 alipoteza. Hadi anafika mechi ya 14 alikuwa tayari ashaangusha alama 7. Lakini msimu huu anafika mechi ya 14 ameangusha alama ngapi? Ameangusha alama 6 peke yake.
Alama. Yeah.
Ndio ambazo ameziangusha kwa sababu kapata sare 3.
3.
Kila sare moja pointi 2, mara 3 maana yake ni ngapi? Ni 6.
6.
Kwa hiyo amepoteza alama 6. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa msimu huu amekuwa yuko bora sana katika kukusanya alama, amekuwa bora sana katika kukusanya idadi ya magoli. Kwa hiyo mimi naiona Young African wanakwenda kukutana na ugumu, lakini kulingana na ukongwe aliokuwa nao na ubora kikosi na upana kikosi, naiona Yanga ikienda kupata matokeo katika mchezo dhidi ya TRA.
Tumalizie hapo hapo kwa haraka haraka sasa kikosi cha Young Africans ambacho mwalimu anatakiwa kuingia nacho, na wako majeruhi kibao Young Africans leo, anakosekana kina Pacome Peodoh Zouzoua, kina Dickson Job, wako pia kina Shadrack Isakaboka, kina Mzize, wachezaji wengi kweli kweli wanakosekana. Hawa waliosalia, mwalimu wengine kikosi kipi ili kuhakikisha anaenda kupata alama tatu muhimu?
Young African ukweli usiopinga kwamba wana kikosi kipana, ila sasa unajua kwamba wanasemaga winning team never change.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho wanatembea nacho Young Africa. Lakini kama wangesema kwamba wanaanza kufanya rotation, wachezaji wa kucheza wako wengi sana pale ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo mimi naona Djigui Diarra akikaa golini, usalama upo wa kutosha kabisa.
Sawa.
Israel Mwenda akikaa kulia, Mohamed Hussein Tshabalala akikaa kushoto, katikati Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Asiki akikaa hapo, burudani imekaa vizuri kabisa.
Kushoto. Okay.
Namba 6 akikaa Mohamed Damaro Kamara, safi kabisa, imekaa poa kabisa.
Kamara, yes.
Alafu ukimtumia Maxi Mpia Nzengeli, ukimtumia Allan Okello, ukimtumia Mudathiri haya basi, ukimtumia na Duke Abuya, tayari hapo unakuwa ushatengeneza solid moja nzuri sana. Alafu juu ukamwanzisha Prince Mpumelelo Dube. Kwa kikosi hicho naamini kabisa kwamba tayari Young African wanaenda kupata matokeo zaidi. Na kwa nini najaribu kuweka kwamba kuwe na Duke Abuya, kuwe na Damaro Kamara, kuwe na Mudathiri. Hiyo kombo inakuwa inaleta madhara zaidi, kama vile ambavyo ilitokea msimu uliomalizika kwa Miloud Hamdi alipomtumia Khalid Aucho, alipomtumia Mudathiri, alipomtumia na Duke Abuya.
Yeah.
Simba anakufa goli 2-0. Umeelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo katika timu ambayo kama hii sasa hivi inaanza kukosa balance, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanatoka, hawapo kwenye kikosi. Ukiwa wanatumia viungo vya style kama hii, inakwenda kukutengenezea balance nzuri kwamba unapokuwa na Mudathiri, unapokuwa na Duke Abuya, unapokuwa na Damaro Kamara, balance inakuwa nzuri zaidi katika eneo la kujilinda.
Yeah.
Kwa maana kwamba ukiwa unashambuliwa, Sinki yuko slow, Bakari Nondo Mwamnyeto yuko slow. Unapokuwa na Damaro Kamara anapoongeza idadi ya kuweza kuzuia pale inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini wakati huo pia Damaro Kamara anakuwa na backup yake nje, Azizi Andambwile, ambao Azizi Andambwile kama unakwenda kwenye mechi ambayo hii tunataka tufunge kabisa, unaweza ukamchezesha Azizi Andambwile akawa anacheza kama katikati ya mabeki wawili, yeye akawa yupo katikati, yani mabeki wawili wa katikati, yeye akakaa katikati yao, inakuwa ni yuko Yanga inakuwa yuko na ulinzi bora sana. Kwa hiyo mimi naiona kwamba Young African kama wakiingia na kikosi hiki, naiona kabisa ikienda kuokota alama 3 na kuweza kujiweka kileleni zaidi.
E bana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Garincha anamaliza namna hiyo. Jina langu naitwa Nicholas John, nguvu kubwa tunaipata kutokea Bati Quality, na mimi sina la ziada. 90 dakika zitakuja na majibu ya kutosha kweli kweli. TRA au Yanga, nani mbabe? Jina langu naitwa hilo hilo Nicholas John au Cisco. Kwa heri.